Nini kusudio letu, pia muweze kujua kuhusu huu mradi ambao umelenga haswa vijana na kwa nini umelenga vijana. Sawa? Ili shirika la Pathways tupo wanachama sita, wamama wawili na wababa wanne, lakini watatu ndio founders, watatu ndio tulileta wazo la kusajili hii asasi, mimi nikiwemo mmoja wa waanzilishi na wakaka wawili. Baada ya kuona kwamba nguvu bado zipo na tuna nafasi kubwa ya kutoa mchango wetu kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa kutambua mchango wa serikali, tukaona pia tuweze kuongeza nguvu na kutumia elimu zetu kuanzisha kitu kingine tofauti. Kwa hiyo tumeanza, ndio tumeanza, japo tumesajiliwa muda kidogo 2016, na wote ni professionals. Tumekuwa tukichakarika kuandika maandiko mbalimbali na ideas nyingine nimekuwa nikizitoa kwa ndugu zangu wa idara ya maendeleo ya jamii. Nawashukuru sana. Kwa hiyo ndio tumeanza rasmi. Vision statement yetu inalenga, kwa ujumla wake, inalenga kuwawezesha wanawake na wasichana kuweza kutambua fursa zilizopo na kuwa na ujasiri wa kuweza kutumia fursa hizo kuweza kupambana na umaskini na kuboresha maisha yale ya kila siku. Hiyo ndio vision statement. Kwa hiyo katika yote tunayoyafanya lazima yawe yanaenda kumwaffect mtoto wa kike na mwanamke, kwa sababu hata ukiangalia nature ya bodaboda, wanaopanda bodaboda walio wengi ndio mabinti zetu, si ndio? Wanakimbia kimbia sana, si ndio wakaka eh? Wanatumia sana hivi vyombo vya usafiri, na hata kina mama sokoni, niandika niletee nyama, wala hana haja ya kwenda, ela hii hapa, akirudi anapewa posho yake ya nauli, vitu kama vile. Na walengwa wetu ni watu gani? Ni makundi yote ya kwenye jamii. Walengwa wetu tumewataja hapo, ni watoto na vijana, akina mama na hizi community based organizations zile, ni makundi ya kijamii, makundi ya kijamii yanayohusiana na masuala ya afya, wakimbizi na wadau wote wanaohusiana na masuala ya mazingira, viongozi maarufu wa kidini na hata wale wa asili, pamoja na watunga sheria, serikali za mitaa katika hatua zote za kwenye kijiji mpaka za kitaifa. Na ndio maana hapa utakuta kwamba automatically tumewaalika watu wa local government ambao ndio community development hao. Tumewaalika pia watu ambao wanakata cross, watu wa traffic, tunajua wao ni wadau wakubwa na watatusaidia kutoa elimu kubwa kwa vijana wetu, na hata watu wa SUMATRA ambao wanazingatia masuala hayo ya transportation, ya usafiri na usafirishaji. Sawa eh? Tunapataje pesa? Hizi pesa tunazitafuta. Kwa mfano, kwa mradi huu tumefadhiliwa na Voice Tanzania ambao wao wanatoa pesa kutoka Netherlands na wana ofisi hapa, wao wanasimamiwa na Oxfam. Tunaangalia pia kupromote masuala ya kijinsia kwa akina mama na vijana, haswa wale ambao ni wenye ulemavu. Japo katika maeneo hayo bado tunaendelea pia ku seek for funding. Ya kwanza ndio inataka iwe na mwelekeo kidogo na huu mradi tunaofanya, governance, transparency and accountability of local systems and institutional strengthening. Nao hiyo ni eneo ambalo bado tunaendelea kuexplore kwa kuweza kushirikiana na taasisi nyingine ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza tukafanya partnership ya kupata miradi ambayo inalenga pale.
Kutokana na mila zetu na kacha zetu, unakuta kwamba wanawake wengi wanakosa haki ya kumiliki nini? Kumiliki ardhi. Lakini wengi kwenye masuala ya mirathi inapotokea, unakuta wanakosa haki pale, unakuta mama amefiwa na mtoto au na mzazi.
Sana sana anapofiwa na mwenza wake anakosa zile haki zake za nini za msingi kwenye mirathi. Kwa hiyo ni moja ya maeneo makubwa ambayo tunataka kuwawezesha wanawake waweze kutambua pia wao wana uwezo wa kumiliki ardhi pamoja wana haki ya kupata mirathi katika ndoa zao. Moja. Lakini eneo lingine ni kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunajua Watanzania wengi wanajihusisha na mambo ya kilimo, lakini kuna mambo ya mabadiliko ya tabia ya nchi, mambo ya kutumia nishati mbadala, pia ni vitu ambavyo Pathway inafikiria kufocus mbele na kuweza kuwasaidia wananchi kujua, je, sasa hivi uwezo ukalima kisa mvua imenyesha, unaona ni msimu wa kilimo unalima, kumbe mvua haitanyesha. Lakini focus pia nyingine ya PSPF ni kutoa mafunzo. Kwa mfano kwenye huu mradi wa Boda Boda tuna kikubwa ambacho tunaenda kufanya ni kutoa elimu kwa vijana wetu wa nini wa Boda Boda ili waweze kutambua sheria za barabarani, haki zao kama watu wa usafiri wa Boda Boda. Lakini sio haki tu za usafiri barabarani, je, wana haki pia za kutoa mchango wao katika maendeleo ya jamii husika ambayo wenyewe wanafanya wanatokea. Je, wanachangia vipi kwenye kushiriki kwenye mambo? Kwa mfano mwakani kuna uchaguzi au kulikuwa kuna uchaguzi wa serikali za mtaa, wenyewe wameshiriki vipi kama vijana? Au kwenye mikutano ya vijiji na kata wanashiriki vipi? Kwa hiyo pia tuna lengo la kuhamasisha vijana kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kijamii, ukiachana pamoja na shughuli za ambazo wanafanya za kuendesha Boda Boda kwa ajili ya kufanyaje, kujiingizia kipato. Lakini pia nadhani kuna changamoto nyingi, wengi Boda Boda wanaendesha Boda Boda inakuwa sio Boda Boda ya kwake, ni Boda Boda ya tajiri, si ndio? Kwa mara nyingi anaendesha apeleke pesa kwa tajiri, alete naye apate kidogo. Je, ni kuna namna gani ya kufanya huyu naye akamiliki Boda Boda ya kwake? Au ni jinsi gani, vitu gani unaweza ukafanya ukamwezesha huyu naye akaweza kupiga hatua moja kwenye maisha yake? Kwa vitu ni vingi.
Logistic ni masuala ya usafiri na usafirishaji pamoja na masuala ya utawala na jinsi ya kumanage hizi fund zinazotoka kwa donor. Kwa mfano kama mradi huu ni mradi huu wa kuwezesha watu kuwa empower, kuwapa knowledge, kuwapa taarifa, yani ufahamu wa vitu ambavyo wao wanakuwa hawavielewi, ambao focus kubwa hapa au target group ni watu wa Boda Boda kama ambavyo wenzangu wameelezea kwamba wanalenga katika kuwawezesha kutambua sheria za usalama barabarani, lakini pia kuwafanya wao nao wawe active members katika kushiriki katika shughuli za kijamii, mfano masuala ya chaguzi, kwa sababu mara nyingi wao wanakuwa na focus sana kwenye masuala ya kujitafutia kipato asubuhi mpaka jioni au mpaka usiku, wao wanakuwa busy na Boda Boda. Kwa hiyo unakuta kwamba hawashiriki, lakini wanasahau kwamba wao ni sehemu ya zile chaguzi zinazofanyika, kwa sababu kama kiongozi atakayeingia akawa sio kiongozi bora, manake ndiye atakayeathirika na atakayekuja kumzuia asikanyage mjini, wakati mjini ndipo alipokuwa anafanya nini, anapata kipato chake. Kwa hiyo wanatakiwa wao wenyewe ndio wao wa kwanza katika kushiriki kwenye hizo shughuli za kijamii ili waweze kufanya shughuli zao kwa uhuru na haki.